Nimemaliza form 6, it's quite unfortunate. Ndio hivyo ninavyosema, usimlazimishe mtoto asome kitu hakitaki. Mimi nikapata division 3 ya mwisho, ya 3 ya mwisho. Wakati nilikuwa naamini ningesoma HKL huenda ningekuwa TO Tanzania 1. Na ile 3 niliyoipata haikunifanya mimi nianze degree moja kwa moja. Wenzangu ambao nimesoma nao walinicheka sana, kwa sababu mimi darasani katika wanafunzi bora na mimi nilikuwa bora. Wakasema kiko wapi? Hapo wakati tunaongelea wanafunzi wenzangu, hebu pata picha bi mkubwa pale nyumbani. She, nilikula za uso za kutosha. Mimi nalipa ada najinyima. Ndio unaniletea matokeo 3 hiyo, sijapeka 0 3. Mimi nikalazimika nianze diploma badala ya kuanza degree. Lakini wadogo zangu nataka niwaambie, kila kitu kina sababu. Sisi kwenye Quran tumeambiwa waja'alna likulli shay'in sababa. Kila kitu kina sababu. Wakati mwingine usitamani kujua sababu leo kwa nini hayo mapito unayopitia sasa hivi. Wakati mwingine unaweza ukajua kwa nini unapitia hayo mapito miaka miwili mitatu baadaye. Shida zetu vijana, unataka leo umejikwaa, leo leo ujue kwa nini umejikwaa. Kila unalopitia lina sababu. Na inawezekana hicho ulichokikosa hakina heri na wewe, na Mwenyezi Mungu amekuandikia jambo kubwa zaidi lenye heri na wewe kuliko hiko unachokikosa. Mimi nililia nikaumia kweli, manake wakati huo lazima uumie. Lakini ndugu zangu, wanasema hivi, watu wote waliofanikiwa duniani walianguka sana. Watu wote unaoona hapa duniani leo, Bill Gates alianguka mara 99 ya 100 ndo akatoboa. Aliko Dangote, mfanya biashara mkubwa Afrika, fuatilieni historia yake, alianguka mara nyingi sana akaja akatoboa. Bakhresa leo huku Tanzania tunayemwongelea alikuwa anashona viatu, alianguka, alikuwa disappointed mara nyingi sana, lakini alisimama, akanyanyuka, akainuka, akajipa moyo, akasonga mbele na akafanikiwa. Vijana wenzangu, mnanisikitisha. Ukianguka mara moja ushakata tamaa na unataka kujiua kabisa.